Kuongea hivi. Nataka kusema hivi. Ule mtu ambaye anapinga William Samoei Ruto, kama Raila Amolo Odinga amemkubali, kama rais ambaye alitoka retired president amemkubali, wewe ni nani? Wewe ni nani ukosoe watu? Who are you? Nimekuja kusema hivi, wewe kama hutaki William Samoei Ruto au mtaki William Samoei Ruto, ndugu yangu, kama wewe unaona unateseka, utateseka mpaka 2032.
Hebu sikia Mluya.
Anza kuteseka saa hizi na utateseka mpaka 2032 kwa sababu William Samoei Ruto hawezi toka kwa kiti saa hizi.
Swali. Amesema vizuri, kama unapinga Raila Amolo Odinga, nani William Samoei Ruto, utazidi kuteseka. Sasa ni Christmas, wewe umpingi, nipe 1000.
Ndio sababu nimekuja nikueleza hivi. Wewe unasema William Samoei Ruto ni mbaya. Raila Amolo Odinga yeye ndio mlikuja hapa mkituambia maneno ya Odinga, yeye ndiye anaangalia wananchi wa chini.
Maliza, tunataka kuenda bwana.
Na Raila Amolo Odinga amekubali serikali inafanya kazi mzuri. Wewe unasema haifanyi kazi mzuri. Hapo nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnatuambia ati Raila Amolo Odinga ndiye anatetea wananchi. Kama Raila Amolo Odinga amesema serikali iko sawa, wananchi wako sawa. Wewe ni nani unakataa? Nimekuja kusema hivi, ile kiti ambaye
Nasema nataka correct ndugu yangu. Kwanza huyu jamaa ni pastor. Aje watu walimislead Kenya. Hata nafasi iko wiko ndani kwanza. Hakuna malamu huko jaribu hapo. Mr. Speaker, huyu jamaa hafai kuongea hapa. Hakuna pastor ni sanjua Jordan aje ndevu. Huyu jamaa kwa
Kiendelea Mr. Speaker, ile kiti ambayo Raila Amolo Odinga anawania, Raila Amolo Odinga atapita asubuhi na mapema. Kwa sababu gani? Mimi sijawahi ona William Samoei Ruto ameshika mtu mkono hivi akaanguka. William Samoei Ruto mwenyewe mahali penye ametoka, kila mahali penye alikuwa anataka kiti yoyote alikuwa anapata. Sasa kama ameshika baba mkono, ule mtu ambaye anaota eti baba ataanguka, my friend, William Samoei Ruto kama ameshika baba mkono asubuhi na mapema, Raila Amolo Odinga anaenda kuchukua hiyo kiti. Hakuna siku yenye utaona Raila Amolo Odinga amerudi hapa as long William Samoei Ruto ako nyuma yake. Kama angekuwa peke yake hapo ningesema nimezoea kumuona kama anaanguka, lakini kama William Samoei Ruto ako nyuma yake, my friend, utangoja sana Raila arudi, hatarudi hapa.
Wacha pasta, umejua hapa unakaa ukitudanganya. Huwezi tuambia ati hakuna mpenye Ruto ashawaifeli. Ni nani mwenye ajui leo hii Kenya ya kwamba Amerika ndio iliweka Ruto kwa kura? Ni nani mwenye ajui Ruto alishindwa kwa kura bwana? Bwana, enda usome Biblia ndio
Sasa kama Amerika ndio ilimweka kwa kiti, Raila Amolo Odinga pia Amerika itamweka kama Amerika ndio iliweka William Samoei Ruto kiti. As long ako William Samoei Ruto nyuma yake, Raila anaenda kuchukua hii kiti asubuhi na mapema, ndugu yangu. Na mtakuja hapa mwezi wa tatu, mtakuja hapa tena mkisema Raila amepita. Nyinyi ndio mtakuwa mnasherehekea hapa. Na tunawaambia mapema, Raila Amolo Odinga amechukua hii kiti. Nikienda kwa ingine, eti mtu mwingine anaitwa Natembeya. Natembeya, nataka kueleza. Wacha mpaka ile siku yenye utakira kuwa nakimbia ndio utachukua kiti ya upresident. Lakini kama bado wewe uko unatembea, hii kiti ya upresident bado bado, ndugu yangu, bado umepotea.
Muluya, Muluya. Ongea na lugha ya nyumbani.
Hao watu wanakudanganya.
Sikia huyu.
Hao watu wanakudanganya, wanataka ukose ile kiti yenye uko saa hizi na wanataka hii ya president uwezane nayo.
Pastor unaongea mbaya.
Uwezane nayo ndugu yangu. Hapa hakuna kitu yenye unaweza pata. Kama William Samoei Ruto alishinda Raila Amolo Odinga. Natembeya wewe ni nani? Natembeya wewe ni nani?
Mapema alishinda Raila Amolo Odinga, mapema Raila Amolo Odinga akawa namba 2. Sasa wewe unatembea, wewe ni nani ambaye utashinda William Samoei Ruto? Na William Samoei Ruto ako na baba. William Samoei Ruto ako na president, retired president. William Samoei Ruto ako na kila kitu. William Samoei Ruto hata hataki kufanya kampeni.
We,
William Samoei Ruto hatafanya kampeni na atarudi hapa mapema. Asubuhi mapema. Hakuna haja ya kuzunguka itakiomba.
kwa nataka niulize huyu jamaa swali moja.
Sasa wewe unatembea, wewe ni nani?
Mtu akushikie simu.
Kama kuna hii mashini yote, watu wote ameweka kwa mfuko.
Nataka kuongea. Ah, nataka kuongea.
Amechukua kila mtu ameweka. Wewe ni nani unatembea? Wewe ni governor.
Nataka kuongea.
Haya, huyu ndio yako kuna swali na wewe. Kuja haraka haraka bwana, masaa masaa. Harakisha bwana.
Sasa
Haraka bwana, weka sauti watu wasikie. Sauti sauti una
Uliza.
nikuulize wewe ni
Wacha wewe, wacha wewe, wacha kwa. Haya, order order.
nataka kuuliza hivi kwanza. Umesema vizuri ati Natembeya aweza akafanya nini? Awachane na maneno na siasa, si ndio? Nikuulize wewe, vile wewe ni pastor, kila siku unataka sadaka, si ndio? Hata Sunday unataka sadaka, na ule mtu pia yeye anatafuta kitu. Washirika wakikutoa, wakikutoroka, hizi vitu zenye utafanya aje? Utaamka
Hebu jibu hiyo swali.
Adabu nitakujibu. Mimi nataka kusema hivi.
30 seconds. Malizia, malizia.
Mimi nasaidia huyu ndugu yangu kwa sababu watu wenye wanamdanganya simame president hatawezana. Kura za governor sio kura kama za president.
Hata wewe uko unajua utakuwa pastor.
Kwa sababu wewe ni governor tu. Kama Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka hawezi.
Huyu pia ni pastor wewe.
Na amekuwa kwa siasa miaka mingi. Wewe unatembea umekuwa polisi juzi. Polisi utafanyia nini watu? Umekuwa kwa kitu ukiwa polisi. Hakuna kitu umefanya. Watu wamekuwa wanakufa ukiwa kwa kiti ya polisi. Wewe unatuambia unataka kuwa president. Wewe uko na kura ngapi? Natembeya, wewe uko na kura ngapi saa hizi? Kura za Trans Nzoia siweki president. Kura za Kenya mzima ndo zinafanya mtu akuwe president. Wewe ni kitu kidogo. Hakuna kitu unaweza. Wewe kaa chini, urudi kwa ugavana, hata hiyo ugavana huenda hautapata. Ugavana hautapata, utaanguka.
Oya pastor.
Na nikimalizia speaker.
Order order bwana.
Vijana msicheze na serikali kwa sababu serikali yoyote, hakuna serikali ambayo ichaguliwe na Mungu. Msicheze na serikali, mjifunze. Serikali ni kama mzazi wako. Na Biblia inasema pea mzazi wako heshima ndio miaka yako ya kuishi iendelee. Usipoipea heshima, miaka yako itadidimia, utakufa haraka. Asante sana Mr. Speaker.